Sasa wakati naendelea kufanya zoezi, akaja sasa akanivaa begani. Kwa hiyo akanivuta, yani pale nilipokuwa kwenye nimeinama niko na namwangalia namna hii.
Ah.
Sasa huu mkono upo huku.
Eh, eh.
Kwa hiyo akanivuta, akanigandamizia pale, akanibinya kabisa kwa nguvu.
Kwake. Kwa nguvu.
Kwa hiyo kama mtu mwingine ningeweza kupiga kelele, kama ingekuwa ni hali ya kawaida ningeweza kupiga kelele, lakini nilifanya vile ambavyo nilivyostahili kufanya kwa ule uwezo niliokuwa nao.
Mm. Mm. Okay.
Tena nikafanikiwa kufanyaje?
Mm.
Kumtoa. Na nilipomaliza kumtoa, mimi ndio nikawa sababu ya kuminya kila kitu asirudie kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sikumpeleka akiwa katika ile tena hali ya kufanyaje, ya kukoroma, kwa sababu niliamini njiani anaweza kuniletea masaibu, alafu tukiwa njiani ikasababisha watu wengine kufanyaje, kuelewa nini ambacho kinachoendelea.
Mm. Mm. Kinaendelea.
Basi baada ya hapo nikachukua kile nilichokifanya.
Mm.
Sasa unachotakiwa kukifanya kama unachukua yule maiti, mle ndani kuna kuwepo na maiti wengi mle ndani.
Mm. Mm. Ah, mule ndani.
Kwa unaweza kukuta wako labda 10 au 12 au ngapi.
Mhm. Mm. Mm.
Unachokifanya unachukua sura yake, halafu yani kile kimwilimwili chake unakichukua unakilaza juu ya maiti mwingine.
Mm. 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 Mhm.
Ukishakichukua kuilaza juu ya maiti mwingine, yule maiti mwingine tayari anachukua ule uhalisia wa nani, wa yule aliyokuwepo pale.
Mm. Mm. Ah, okay.
Haijalishi kwamba hujui, maana hujui yule ambaye umembadilishia atajua leo au kesho au kesho kutwa.
Au lini? Mm.
Unachokifanya sasa ndio unamhamisha yule, unamweka pale.
Mm. Ah, okay. Mm.
Sasa kumweka pale, wale ndugu wakija kumwangalia, wakichelewa ndani ya siku 2 umeshafika, kwa hiyo atakuta yule mtu sio yeye.
Mm. Mm. Yeah.
Wakiwahi ndio ile unakuta mtu anahisi mbona, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakuwa vishabiani kabisa na yule mtu.
Na yule mtu. Mm. Eh.
Wanasema mbona kama, kwa sababu wanakuwa ni wengi, yani ni kakini macho ambapo wanakuwa wametengenezewa kama kale kakini macho wanakotengenezewa jinsi gani wakati wa kumchukua nani msukule, wakati anaandaliwa akiwa bado yuko nyumbani.
Mm. Mm. Msukule.
Kwa hiyo sasa nikamchukua nikamaliza kabisa.
Mm. Mm.
Nilivyomaliza nikambeba, nilivyomchukua nikaondoka zangu.
Hii mbeba hivi.
Nimbeba tu hivi moja kwa moja na ile linani lake na sanda yake, kila kitu.
Mm.
Yaani kile umechomkuta nacho pale hakitakiwi kubaki.
Mm. Vyote unaondoka.
Vyote unapitia, vyote.
Mm.
Hayo ndio yalikuwa maisha yangu kwenye uchawi. Nilifanya mambo mengi kiukweli. Niliua watu wengi sana.
Mm.
Niliwafanya watu kupata madonda ambayo nakumbuka
Mm.
nililetewa, niseme ni dili
Mm. Mm.
na ndugu yangu moja anakaa sehemu moja panaitwa Ilagala.
Mm. Mm.
Yule bwana alikuwa na ugomvi wa mashamba na ndugu yake mmoja.
Mm. Mhm.
Alikuwa na ugomvi wa mashamba, akasema mimi nahitaji ni mnyang'anyi yule anayegomba, anayetetea, yule aliyekuja kuniambia ni yeye sahihi ambaye anataka kumdhulumu nani mashamba mwenye nayo.
Mm. Ah. Mm.
Kwa hiyo yule mwenye nayo yeye hajui kinachoendelea, yule ndo akaja na kwa kuelekezwa na pale Kazura mimba, akanielezea moja kwa moja, alivyonielezea moja kwa moja,
Mm. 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 Mm.
nilimtengenezea kitu kimoja kinaitwa mamba pori.
Mwamba pori. Ah, mamba pori.
Mamba pori, nyoka wa pori.
Okay.
Sasa yule mzee naye alikuwa kidogo amechuna, amepita pita na yeye.
Mm.
Tukamuita akaja kinyume.
Mm.
Yaani badala ya kuja yeye hivi, unajua kuna jinsi ya kuita, ndio maana natamani kwanza nizungumze hivi ili kusudi, alafu nikienda kwenye mambo ya sasa uchawi unatengenezwaje, watu wameshajua kwamba ni jinsi gani ambavyo wametakiwa kuelewa.
Mm. Mm. Mlivyomuita?
Tulivyomuita tunamuita kwa njia za dawa, ni kunuia.
Mnamuitaje? Okay.
Kila kitu katika uchawi ni kunuia. Kwa kilugha inaitwa ugutongela.
Mm. Mhm.
Ugutongela ni kunuia mtu kwamba sasa nahitaji niweze kumuona fulani aje hapa kwa ajili ya kufanya kitu, kutokana na jinsi ambavyo umefanyaje, umenuia.
Mm. Mm.
Sasa kumbuka, mimi nilikuwa na uwezo design mbili.
Mm.
Nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile kwa ule uwezo niliotoka nao kuzimu.
Mhm.
Nilikuwa na uwezo wa kufanya vile ninavyohitaji kwa nguvu zile za nini, za kichawi.
Kichawi. Mm.
Kwa hiyo jinsi gani ambavyo nilikuwa sifeli.
Mm.
Yaani nikiona kama kwenye uchawi panataka kuchelewa, lazima nitumie nguvu nyingine Ya ziada.
Mm.
Na hicho ndicho kilichofanyika kwa jamaa wa Ilagala.
Mkamuita.
Tukamuita, akaja kinyume. Alipokuja kinyume, Anakuja wapo wanaokuja moja kwa moja hivi.
anakuja namuona.
Sura yake sasa hiyo ni laini, yani hajapita pita. Lakini kuna ambaye anakuja kinyume kwamba sura yake, unajua kuroga, sehemu ya kuanzia kuroga ni usoni.
Usoni.
Kwa sababu kivuli halisi kiko wapi?
Mbele.
Kiko mbele. Kwa hiyo wachawi au waganga wanachokifanya, watu wanaotafuta bwana, mimi nikiwa naitwa nisiwe naitika. Kwa hiyo wanakataa kwamba kurogwa, kwamba na ni kazi ngumu kwa mchawi ambaye hajabobea. Kama unaweza ukamuita mtu alafu akaja kinyume nyume ukaweza kumloga. Ukithubutu unaweza wewe ambaye ndio unayefanya ukaenda, alafu yeye ambaye ndio uliomuita akabaki bado yuko hai.
Okay.
Lakini sasa mimi kwa sababu nilikuwa na uwezo, haikujalisha kwamba alikujaje. Basi hivyo kuja nikamtengeneze, jamaa akaniambia bana ndo huyu. Nikamuuliza unamuona amekuja hivyo, je, ni sahihi ndio yeye au sio yeye? Akasema ni yeye. Nikamwambia sasa ipo gharama ambayo unahitaji tuione sura yake. Kama utachagua hivyo alivyo, tukitaka tupige hivyo alivyo, hatumuui, tutamtesa tu. Kwa hiyo unataka tumtese au tufanye vyovyote vile ageuke aweze tuweze kumuua. Yule bwana akasema mimi nataka tumtese, niwe namuona.
Okay.
Niwe Namuona.
namuona.
Shambani kwake nilienda pale. Nilienda pale shambani kwake kutoka Kazuramimba mpaka pale Ilagala. Tufike Ilagala, yule jamaa kanipeleka mpaka shambani kwake, nikatengeneza uholela. Yaani ubolela ni kitu ambacho unakanyaga mfupa, unatengenezewa mfupa wa nyoka.
Mfupa wa nyoka.
Sasa ubolela ni ukikanyaga, kwa mfano unatengenezewa nyoka wa sumu kali, labda kobogo. Aidha ukiangalia kwenye, nadhani nikipata nafasi kuna baadhi ya vitu ambavyo walivyokuwa na choma ni kama kulikuwa na kumbukumbu za nini za hizo picha. Kuna baadhi ya watu walipiga wakawa wanatuona, unakumbuka hii siku, na nimeanza kutumiwa juzi tu. Unakumbuka hii siku ambayo naikumbuka. Wakati tunaanza kuchoma baadhi ya nyoka nizo zilizokuwepo pale. Sasa nikamtengenezea ubolela bwiki wa mamba. Umeona sasa yule mamba, yule mzee akawa ni lazima upite nyumba, amini shambani kwako. Kwa hali ya kawaida ni lazima uende.
Yeah.
Sasa uvae kiatu, usivae kiatu, ukikanyaga ile sehemu lazima ukamate.
Okay.
Sasa yule bwana akaingia mle na hiyo haichelewi. Ni ndani ya siku 7, yani ni ndani ya siku 7 ukikanyaga ile eneo, na ni ndani ya siku 7 ukiwa umevaa viatu. Lakini ukivaa kiatu ni siku moja hiyo hiyo, unapokanyaga tu pap, hapo hapo unacho.
Okay.
Basi nakumbuka nikatengeneza ile kitu, nikarudi. Nilivyorudi yule bwana akaniambia, bwana, nimemuona yule bwana shambani. Nimemuona shambani, sawa. Sasa hebu kaangalie matokeo yanayofanyaje, yanayoendelea. Yule bwana alipata kidonda kikubwa sana sana sana
mguuni.
Mguuni. Na baada ya hapo yule mzee akanichukua akanipeleka kwake. Kiukweli bila kutaka kwa yule bwana, kwa jinsi kidonda kilivyokuwa, mimi niliamua binafsi nikiwa nyumbani kwamba nimpoteze. Yaani nimuue tu ili kusudi, maana niliona, unajua, sikuwa na wakati nafanya mambo yote yale ya ujambazi ya nini, nilikuwa sina vitu ambavyo ni vya kuvitengeneza afu naviona tu.
Inaonekana.
Ilikuwa ni mtu tu nikimaliza tu pap biashara tumeshana na nani na yule mtu. Sasa ni mtu wa kwanza ambaye kwa mara ya kwanza niliona kama nimemwonea nini huruma.
Huruma.
Yaani kumuua niliona kama nimemwonea huruma. Sio kwamba
unampunguzia mateso.
Yaani niliona kama napunguzia mateso wale wengine ambao, na nilifanya hivyo kwa sababu yule mtu aliyokuja kwangu tayari alianza kujigamba.
Ehe, alianza kujigamba na bado yani familia yote, alafu ukiangalia hela aliyolipa ilikuwa ni kiasi kidogo sana. Nikaona kumbe huyu anataka kutengeneza vitu ili kusudi yeye ajulikane amefanya kitu fulani. Kwa hiyo nilichokifanya pamoja na ile donda lake akamefanyaje, ameondoka. Lakini kwa nini nimekisema hivi hiki kitu? Nimekisema kwa sababu ni mchezo ambao wachawi wanaojiunga kwa mara moja, tena hata wale ambao hawana level kubwa, mchezo ambao waga wanapewa ni vitu vitatu. Mchezo wa kwanza yani ni kama usaili, yani ndio interview wanasema Kitu cha kwanza ni cha kuwatengeneza watu kupata madonda. Lakini kitu cha pili ni mchezo wa kuingia ndani ya nyumba. Kuingia ndani ya nyumba kama ni mwanamke au ni mwanaume, yani inamaanisha kwamba ya mchawi ni mwanaume au ni mwanamke, atakapoingia ndani ya nyumba atafanya vyovyote vile anavyohitaji kwa mwanaume. Kama ni mwanamke atafanya na mke na mume wa mtu bila yule mke kufanyaje? Kujua. Kama ni mwanaume atafanya na yule mke wa mtu bila yule mume kufanyaje? Kwa ni kamchezo ambako kanafanyiwa kwa watu wale wadogo ambao wamefanyaje? Wamejiunga. Niliendelea na maisha hayo ya kichawi, nikawaumiza watu sawa sawa kweli. Wakati naendelea kufanya mambo ya uchawi, ninaendelea kutengeneza na kulinda umri wangu. Kwa hiyo ajali natengeneza na huku kwenye uchawi nafanya. Nikapata jina kubwa sana. Tayari mimi nimeokoka. Hebu niendelee tu kwamba mimi nimeokoka nikiwa tayari nimeshatengenezwa na nishapangiwa safari ya kwenda sehemu ambayo nilikuwa nishapangiwa kwamba niende kwa ajili ya kufanya yale nilikuwa nimeagizwa na wenzangu na sio sehemu nyingine. Nilikuwa tayari nishapangiwa kwenda Nigeria. Nigeria wananifahamu mimi kwa sababu tulikuwa tunakutana nao. Tumekutana nao sana Kigoma kwenye vikao vyetu na wananijua. Sisemi Nigeria viongozi kwamba kwa sasa utaniuliza nchi ya Nigeria inakuwaje. Mimi nasema Nigeria wananifahamu kwa sababu tulikuwa tunakutana nao wana Nigeria. Kwa sababu Ni Kiswahili.
lugha mnayotumia ni ipi?
Kwa kichawi, yani kama unajua lugha yako ya Kiswahili, wapo Waswahili wanaofanyaje? Wanaoongea. Basi nimeendelea hivyo, nimefanya matukio mengi sana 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 ya kutisha ambayo yaliyofanya watu kuniona mimi sio kitu. Baada ya kuwa nimebobea kwenye uchawi, nikaanza kupiga ndugu zangu. Hapo ndipo nilipogeukia sasa kwenye upande wa ndugu zangu. Nikawalamba kweli kweli. Yani mtazamaji unanitazama ni kwa neema kwa kweli. Mussa, mimi nilivyookolewa nimeokolewa kwa neema, na haya ninayozungumza sizungumzi tu ili kusudi unifahamu. Nazungumza tu hivi ujue kwamba yupo Mungu aliye hai. Yupo Mungu anayebadilisha na kuwaponya watu ambao tayari walikuwa wameshakuwa katika hali mbaya. Mimi Mussa Chesa nilikuwa nishakuwa katika hali mbaya, na ndio maana namshukuru Mungu yeye alioniokoa na kuniweka hapa nilipo na kunitumikisha. Kwa sababu kuokoka kwangu nimekuwa nikisema na narudia tena kusema kwamba kulikuwa ni kwa tofauti sana, kwa sababu mimi niliitwa kabisa huko, nitawaambia jinsi nilivyookoka, lakini pia niliokoka kwa sababu maalum ya kushindwa kutengeneza vitu fulani, kwa sababu mtu niliyokuwa namtengenezea alikuwa ni mtu na yeye yuko katika upande wa kiroho, wa upande wa kimungu, ambaye ndio alisababisha mpaka unapoona haya yote hapa kwenye shavu yangu ni kwa sababu, na ndio tukio la mwisho na la kwanza kulifanya hapa. Nitawaambia watazamaji na wasikilizaji wote wanaonisikiliza sasa. Nikaendelea na maisha hayo ya nini ya uchawi. Kifupi nilitengeneza matukio mengi sana. Niliua watu wengi kwenye ushirikina. Niliwafanya watu wengi kupooza kwenye masuala ya ushirikina, kwa njia ya ushirikina. Niliwafanya watu kuugua, yani mtu anaugua akipelekwa hospitali wanapima ugonjwa, wanaona kama huyu anaumwa kansa au anaumwa kisukari au anaumwa figo au bandama. Kumbe ni jinsi ambavyo tumetengeneza tu wapate sababu ya kuweza kutibu kile ambacho wamekiona kule. Lakini Kitu tulichokiweka ni tofauti kabisa, japo kuwa tumekipa jina watu wakaone kwamba ni nini, Ni kitu fulani.
Ni kitu fulani.
Nimeishi kwa maisha hayo kwa muda mrefu kwa kweli, na naomba niseme kwa hapa, nisimame kidogo niseme wapo watu wapo kwenye mazingira kama haya, wameumizwa sana na wamepoteza fedha nyingi sana. Naomba niseme tu vile ambavyo umenipata kiukweli, umetumia gharama nyingi sana, unatumia gharama nyingi sana kunipata. Unasafiri, unaenda wapi, unalala hoteli, unafanya kila kitu kunipata mimi. Na pengine watu hawajui hilo, lakini naomba niseme pia kwa kile ulichokifanya, gharama umezozifanya kunipata mimi, malipo ya kile ambacho ni kwangu mimi ndio haya ambayo nayawapa watu, kwamba kuna watu wamepoteza fedha nyingi sana hospitali, lakini wengine wamepoteza fedha nyingi kwa waganga wa kienyeji, wameliwa fedha nyingi. Tutakutolea sukari bwana, tutakutolea kansa bwana, utapona kupooza. Nimesema swala lenyewe la kupooza tena hili nalirudia. Mwisho kule nitawaelekeza jinsi ya kufanyaje ya kujitengeneza mwenyewe ukiwa hata huko nyumbani, au ndugu yako kamwelekeza na wewe akapata afya vizuri. Sasa nizungumze tu kwamba hawa watu ambao wenye sukari, wenye kupooza, watu ambao wamechukuliwa misukule, watu hawanasi ujauzito, wananasa ujauzito unapotea, wengine wananasa ujauzito wanasikia huko tumboni, wengine mimba iko pembeni, wengine anakuwa na hisia siku zake za siku zimeshakata, anajua nimeshanasa ujauzito, kumbe. Na naomba niseme kuna watu wanabadilishiwa utaratibu wa siku zao. Wewe unaobadilishiwa siku zako, usije ukafikiria ni mpango tu umebadilishwa. Kuna watu wanazitumia hizo damu. Zile siku ulikuwa umezoea alafu zimekata, usiku wanakuja, na ndivyo tulivyokuwa tunaenda. Utakamuliwa kwa ile siku ambazo zilizokuwepo. Kwa hiyo yale yote yanayotoka yanapelekwa, wewe utakuwa unahisi kama ndio unaingia kwenye siku zako zile za kawaida, kumbe ndio watu wanachukua nini ile mizigo yao. Sasa kuna watu wako design hiyo, wamebadilishiwa utaratibu wao kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo kuna watu ambao wanabadilishiwa mazingira yao kwa hali ambayo isiyo ya kawaida sana. Na nazungumza na wewe unanitazama uko Tanzania,
Sina rekodi eh?
uko Tanzania, uko nje ya Tanzania. Nazungumza na wewe ambaye unanisikiliza kwamba muda wa kuonewa na hao wachawi, yaani kama kuna maagano yoyote yamefanyika katika mwili wako au kwenye familia yako, acha nikwambie shida uliyokuwa nayo sasa, kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kukutana na kunisikiliza na kuniona, hiyo tabu imeisha, kwa sababu mimi unanisikiliza, nimepewa mamlaka, niliitwa. Acha yote hayo unitumikie, na ninatumika kwa sababu ya kuwatoa watu katika shida zao na kuwaleta katika furaha na neema ambayo walikuwa wameipoteza kwa muda mrefu. Na ninamshukuru Mungu sasa, watu wanaendelea kupata uponyaji sana sana sana. Toka tumeanza kufanya kipindi hiki, naona Mungu anavyoendelea kufanya kazi na watu. Watu wanaendelea kupokea uponyaji, watu wanaendelea kupokea kufunguliwa. Walikuwa ni wagonjwa, watu walikuwa wanaumwa magonjwa ambayo walishapoteza. Wengine wanasema mimi nishapoteza mahela mengi sana, halafu nimefanya yani ni hivyo hivyo tu, halafu mbona niko hivi naona tofauti. Kwa hiyo mtu alikuwa anategemea labda kuna mzigo fulani utaupeleka wa madawa, alafu mtwishe tofauti kama vile alivyokuwa amezoea. Kumbe ni kitu kidogo sana ambacho Mungu ndicho amechoniwekea moyoni mwangu. Na naomba niseme tu kwamba sina kitu kingine ambacho najivunia. Najivunia yeye, huyo Yesu aliyojaa moyoni mwangu, ndio ananifanya wewe unisikilize, ndio ananifanya kwa kupitia mimi kansa yako iondoke, ananifanya kwa kupitia mimi sukari yako iondoke, kupooza kwako kuondoke, waliokuchukulia ndugu zako basi ndugu zako warudi katika hali yake ya kawaida. Wewe ambaye ulikuwa upati mimba kwa miaka yote, wewe unakwenda kupata mimba bila hata kwenda kumeza sijui manini kufanya nini, kwa sababu Nilisema, nilitumia lugha nyepesi sana. Mimi ndio naitoa password. Naelewa kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika upande wa pili, kwa sababu mimi nilikuwa ni mhusika, mimi nilikuwa ni mtengenezaji, mimi nilikuwa nafanya kila kitu. Sasa ni kitu gani katika ugonjwa ambaye umesababishwa na wachawi nitaushindwa? Kwa hiyo nilichotaka kusema, niendelee tu kusema, nilikuwa nazungumza tu kwenye watu ambao wako katika hayo makundi, wala hata usisikitike tena. Yaani muda wa kusikitika ulikuwepo kabla hujaanza kusikiliza. Yaani saa hizi unapoanza kunisikiliza, saa hizi muda wa kusikitika tena, na kwamba utaendelea kuwa hivyo, labda simu yako, simu yangu isipatikane, ndio bado utaendelea kuwa hivyo. Lakini ukishanipata, iko nguvu ambayo tayari inaenda sasa kufanya kazi. Na nadhani nipigie simu yangu tu. Simu yangu ni hiyo ambayo imekuwa siku zote ukisikiliza na sijabadilisha, ambayo ni 0758 23 85 24, 0758 23 85 24. Lakini naomba niseme kwa wewe, mimi sina mpaka wa kwenda kanisa fulani, kanisa la aina yoyote, msikiti wa aina yoyote. Yaani mimi sikuwa nawafanyia mabaya Waislamu peke yao, sikuwa nawafanyia mabaya Wakristo peke yao, sikuwa nawafanyia mabaya wapagani peke yao. Mimi nilikuwa nawafanyia mabaya watu wote. Na acha nikwambie tena, hasa kwa hao Wakristo, kuna Wakristo wanajifanya wameokoka. Hao ndio walikuwa tunafanya I say, mimi naomba niseme wewe ambaye umeokoka, mshike kweli Yesu sawa sawa. Tofauti na hivyo, ngoja nikwambie bwana, watu wanaobeba unajua ukienda kufufua maiti makaburini, wewe uliofufua ni bosi.
Uliofufua.
Uliofufua ni bosi.
Kama ulivyopiga ile fimbo.
Ehe. Kabla ya kwenda lazima ukague ni watu gani ambao watakusaidia kwenda kusaidia kubeba. Na ndio walisema kuna mito ambayo ikimpendeza Mungu nitakuomba sasa tuanze kufanyaje? Kupita, ambayo tulikuwa tunatumia kwa ajili ya kuoshea hayo maiti. Na watu ambao wengi tulikuwa tunawatumia kwenda kuwachukua, kutusaidia kubeba, ni wale wanajiita wameokoka.
Okay.
Na kumbe hawajafanyaje? Hawajaokoka. Tunawapitia usiku, tunawapeleka. Na kuna watu ambao asubuhi unaamka unajikuta umechoka, yani mwili unauma, migongo inauma, umeshatoka kupiga kazi nyingi za wenye kazi, alafu wewe huelewi. Ni sekta ambazo nilikuwa nazo ninazifanya kwa ukamilifu mkubwa mno. Kwa hiyo wewe kama umemshika Mungu, mshike Mungu sawa sawa. Usishike Mungu kama unavyoshika hivi, yani unashika namna hii. Mshike Mungu sawa sawa kwamba asikuponyoke. Kuna watu wanakumoleka na shetani ashughuliki na watu ambao tayari wako kwa shetani. Anajua tayari hawa ni wa kwangu. Shetani anashughulika na wale wanaosema sisi sasa tuko kwenye mambo ambayo tuna, yani wanaigiza kwamba wako upande wa Mungu, kumbe wanatamani kuwa upande wa shetani. Nakumbuka kuna mimi niliokuwa namtumia sana, hasa nikitaka kufufua kazura mimba au kalenge. Kuna mpiga tena alikuwa ni mpigaji wa nini? Wa mziki, ni mwimbaji wa kwaya. Alafu ndio nilikuwa namtumia sana kwa kubeba. Kubeba nini? Kunibebea maiti. Na yeye ni mwenyeji wa Kalenge. Yule jamaa anaitwa Gidi. Namwambia nasema anaitwa Gidi ili kusudi imani yake aiongeze. Kwa sababu mimi niliokuwa namtumikisha alikuwa hajui kama anatumika, na alikuwa anatumikishwa na watu wengine. Lakini pale Kalenge kulikuwa na mzee ambaye ndio tulikuwa tunafanya naye kazi. Iko bahati mbaya alichomwa. Wananchi wa pale Kalenge walitaka, kama vile nilivyokuambia mimi, wakati wanachoma matunguli yangu, walichoma nikiwa kwenye ulinzi wa nini, wa polisi. Wananchi kweli walikuwa wameshachukia, na ndicho walichokifanya kwa pale Kalenge. Yeye walifanyaje? Walimchoma kabisa. Sasa yule ni mtu ambaye kila tulipokuwa tunatoka kwa Gidi, naamini na Gidi kubeba ile maiti pale makaburini kwao, tulikuwa tunapita pale kwa Kwa yule mzee ni Blanga, amini ni hudumani pale. Tunatoka pale, anatusaidia pale, mzee anachukua vile anavyovichukua kidogo, alafu sisi tunatoka mpaka Ngudwe. Tukifika Ngudwe atanisaidia kuosha kila kitu, akimaliza kuosha yeye anarudi Kalenge. Ni maisha ambayo nilikuwa nayo, na nimesema kwa nini Gidi? Nimesema kwa nini Gidi kwa sababu sio wakati wa kumdanganya Mungu. Na hiki ndio nimeanza kusema kwamba siogopi kuweka wazi, kwa sababu najaribu yule aliyekuwa katika hatua mbaya na mstari ulioko pembeni sasa urudi sawa sawa, mstari ambao ulionyoka ubaki kwenye mstari ulionyoka. Nimeendelea, nimesema nimalize tu kwamba hao ni watu ambao sasa ndio wachawi walikuwa wanapenda kuwatumia watu ambao wanajiita wamefanyaje, wameokoka. Sasa niendelee. Nikaendelea kuishi sana katika yale matukio ya kishirikina na uchawi. Nikaendelea kuwasumbua watu sana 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 sana. Hapo kwa mara ya kwanza ndipo nilipopata dili, yani wakati ninasafirisha misukule napeleka Ruvu natoa, hapo ndipo nilipopata dili la kukutana na yule anajiita ni askofu. Wakati Watanzania na ulimwengu kwa ujumla mnakumbuka ile wakati ya kusema sasa unisikilize, wapo watu wanahitaji kuwafahamu wale watumishi, ndio naanza sasa hapa. Kwa mara ya kwanza wakati nimeenda Ruvu nilipata kupata taarifa kutoka kwa wajumbe walioagizwa kuja pale sokoni kutaka watengeneze mazingira ya kuwapeleka wale misukule wale wachawi wa pale, kwa sababu walikuwa hawezi kuleta na wao wanaletewa. Walitoa majibu kwamba muhusika, sio nilikuwa sijarudi Kigoma, muhusika wa kila hiki ni nani? Ni huyu ambao ni mimi.
Ambaye ni wewe.
Nikakutana nao wakanieleza. Na kwa mara ya kwanza nilimuona, naanza na yeye, nitafuata na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo nilimuona au niliwaona, ni moja kati ya watu ambao niliwaona kule kuzimu wakati niko pale barabarani ile siku ya pili. Nilisema nilishangazwa na wale watu ambao nilikuwa nao, na mimi nilishangazwa kwa sababu si nilikuwa namuona kwamba yupo sehemu fulani bwana, anafanya watu kuwa hivi, watu wanapona sana pale. Kwa hiyo nilipopewa taarifa nikasema hapa sasa mambo yanaenda kuwa sawa sawa. Wakaja tukaongea nao. Tulivyoongea nao tukakubaliana nao kwamba nahitaji kuonana naye, sio wao wanaotoa masharti. Lazima wao nionane na muhusika na mimi nimpe utaratibu wangu. Kwanza nilishukuru nilipopata ile dili ndio nikakumbuka hao jamaa kumbe waliniweka sehemu ambayo ni kitengo ambacho ni maalum, nakutana kumbe na hawa. Na nakumbuka siku nilitoka Kigoma, amini pale Ruvu nikaja Kigoma. Nimetoka Kigoma nilitumiwa nauli.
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 Sasa hapo unaenda kawaida.
Naenda kawaida sasa. Nikatumia nauli. Nakumbuka nilienda nikalala, nikafika Dar es Salaam, nililala hoteli pale inaitwa Lion, pale pako ni Sinza pale. Ya ile hoteli inaitwa Lion Hotel. Kitu kama hicho iko pale Sinza, kama ukiwa umetokea Shekilango, kitu kama hicho. Ndipo nilipolala pale na nilikuta nimeshaandaliwa kila kitu. Na alikuja kimya kimya tu na wale watu ambao tuliokutana nao. Akaniomba. Akanielezea yale ambayo tulikuwa nilioambiwa na wale kule siku ile pale Ruvu. Wakati ananielezea tulikubaliana. Kwa sababu ni kazi yangu, sikuona kama nitachelewa. Nilimwambia mimi nitaifanya. Na nilianza kuifanya kwa makubaliano rasmi ambayo tulikubaliana. Kila nikimletea msukule anilipe wakati ule, anilipe shilingi 3,400,000.
Msukule mmoja wote.
Msukule huyu 3,400,000. Tukavutana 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 tukakubaliana au ananilipa 2,500,000. Mimi nikafanyaje? Nikakubali.
Tukakubaliana pale, nakumbuka alinipa shilingi 90,000. No, 190,000 ya bure, akasema hii nakupa. Sasa naomba nizungumze. Nazungumza haya ili watu sasa waelewe kwamba moto huu umewaka. Huu moto haumwachi mtu. Na ndio maana nilisema pale mwanzo kwamba kuna watu wanakwenda kubadilishiwa maisha yao kwa kujua ukweli. Na kuna watu ambao walishafanyiwa mikataba mingi na hao wanaojiita ni viongozi wao bila kujua, wamelishwa vitu vingi bila kujua. Na kati ya vitu ambavyo wanalishwa na wananyeshwa ni yale nilikwambia, nimewaambia watazamaji, wasikilizaji wanatazama siku ile kwenye vitu ambavyo nilikuta msukule amejifungua kule. Ehe, yale maji, vile vitu vinavyotoka, kuna vitu ambavyo watu wanapewa hasa kwa wale viongozi wa dini. Vinachanganywa, vinadanganywa, wanadanganywa. Kuna kitu ambacho watu wanageuza, na hicho ni kitu ambacho kinanifanya niumie sana. Wanageuza, wanasema kuna kitu ambacho kinaitwa ushirika wa damu ya Yesu. Ushirika, kushiriki mwili wa Bwana ni ushirika ambao uko sahihi, kama vile Yesu alivyofanya wakati anataka kusulubiwa, alisema hii ndiyo damu yangu na huu ndio mwili wangu. Sasa wanapofikia katika ile sekta, wanaingiza sasa yale madude, ndio yale ya kuwafanya kwa wale waumini wao kupumbazika akili kabisa, kuwa mazogo, yani kila kitu watakachokuwa nakifanya pale waamini, hata usemeji. Ndio maana sasa kwa kupitia mimi hivi unavyonisikia, hata kama wewe uko pale, ndio unaanza kusikia sasa mtu aliyekuwa anasababisha wewe unaenda pale unajua mtoka, mimi niko zangu hotelini, nimetulia hapo nasubiria malipo yangu.